Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Margaret Gedi. Tupo hapa kwa hisani kubwa ya Vodacom na hizi ni Stories za Town. Katika mwaka 2017 kumekuwa na bifu mbalimbali ambazo zimetokea, lakini bifu zilizotikisa mwaka 2017 ni Young Killer versus Young D versus Dogo Janja. Vijana hawa wamegombana katika mitandao ya kijamii, lakini hakuna refa ambaye amekwisha amua kwamba nani ni mkali kati yao. Bifu nyingine iliyotikisa mwaka ni Young Killer versus Nay wa Mitego. Young Killer naye hakuishia kumvipia Dogo Janja mwenzie, lakini aliamua kama mbwai na iwe mbwai, akaingia kwenye bifu na kaka yake Nay wa Mitego baada ya mshikaji huyo kutoka Manzese kumdisi kwenye ngoma yake iitwayo Moto, kwamba dogo sasa chali na sasa safari yake kurudi Mwanza imewadia.
Young Killer Charlie, safari ya Mwanza inanukia, usiwadharau waliokufanya ukatoboa.
Young naye aliibuka na kutoa mwimbo uitwao True Boy akijibu mapigo ya DCNA.
Manzese kule atokapo rais wa Wangese, usinichekeshe nkaona bado hujakuwa, siku utayojua hujui ndo siku utakayojua ya kudogi Nei mwenyewe taabani hapo zinazongea bange, mtoto wa kiume gani ambaye unachamba kuliko mangi.
Beef nyingine iliyotikisa ni TID versus Benpol na Dully Syskes. Mkongwe kwenye gemu la Bongo Fleva TID naye hivi karibuni alijikuta akitoka povu kama ilivyokuwa kwa Ray C, kisa kikiwa mwanamuziki Benpol kumuimba wimbo wake uitwae Nyota Yangu kwenye tamasha la Fiesta lililofanyika jijini Dar Novemba 25 mwaka huu. Hata hivyo, baadaye Benpol alivyotafutwa alisema TID hakuwa na haja ya kumind kwani hicho kilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini TID yeye alipania kumpeleka mahakamani, jambo ambalo lilisababisha bifu kubwa kati ya wasanii hawa. Na bifu iliyofunga mwaka ni Young D versus Mr Nice. Hivi karibuni baada ya mwanamuziki David Genzi kuacha ngoma yake iitwayo Kibenten ambayo alitia ndani yake vionjo vimoja katika ngoma za Mr Nice, mkongwe huyo aliibuka na kutokwa povu kiasi pia cha kuzuia video ya Young D kutoka. Young D naye kwa kujibu mapigo alisema Wakongo walitakiwa kuheshimu pale wanamuziki wadogo wanapojaribu kuwapa heshima. Ni hayo tu katika Stories za Town. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Usisahau kudownload application ya Global Publishers. Keep watching Global TV.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.